Tuelekee huko Mwanza ambapo tunaambiwa kwamba kichwa cha dereva bodaboda Dickson Yusufu mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele, jijini Mwanza, kimepatikana baada ya watuhumiwa wawili wakiliongoza jeshi la polisi hadi msitu wa Nsumba walipokificha baada ya kukitenganisha na kiwiliwili. Taarifa hii inasema Dickson aliuawa Agosti 9 mwaka 2025 katika mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, kando ya barabara ya Luchelele, ambapo mwili wake ulipatikana bila kichwa. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amesema uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi la polisi uliwezesha kutambua mwili wa marehemu na hatimaye kuwakamata watuhumiwa wawili, Oscar Emmanuel mwenye miaka 20 na Edwin Petro mwenye miaka 22, wote wakazi wa Shadi. Kamanda Msuya amesema wakati wa msako polisi walikamata mali za marehemu zikiwemo pikipiki aina ya TVS yenye namba za usajili MC 715 ENN na simu aina Infinix Hot 10. Uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha mauaji hayo ni wivu wa kimapenzi kati ya marehemu na mke wa mmoja wa watuhumiwa. Hii ni taarifa kutoka huko mkoani Mwanza. Mtazamaji, mambo haya yanaendelea, hususani masuala ya wivu wa kimapenzi. Nini kifanyike? Karibu kwa maoni.